Juu ya masaa saa ngapi? Tusije tukakaa sana juu ya masaa. Mimi ningetamani umekuja umechungulia madhabahu yangu. Si umeiona ni kubwa? Kwani umeona? Umeiona ni kubwa? Umeona vile itaenda na vile itaenda na vile imejaa. Si umeona? Hivyo ndio vile iko. Umechungulianga watu wangapi? Hizi umechungulia chungulia wewe. Hizi umeingia huko na huko, umechungulia. Hii ni ya Mungu, si yangu. Amen. Mungu ndiye amenifanya, ameyatenga, ndiye ameyafanya hivi. Amen. Ni vile tu iko hivi, ukubwa wake uko ukubwa wake naujua, na si wengi wanaujua, sababu si wengi pia wanaweza iona. Amen. Na wewe umetoka huko na umeiona. Kwani in you belongs, in you can show you kesho ya hii madhabahu inaenda kukaaje. In you ukiendelea kukaa pale pale yuko, in you will be happy, in you atakutumia, in you atakuonyesha makuu yake kwa madhabahu yake, in you atakukuelekeza, atakwambia si wimbo kwanza, ni huduma kwanza, ni intercessor, ni kuimba, ni nini. In you where he is found, kwa sababu hayuko kila mahali. Kwenye umekuwa ukienda, si umekuwa ukiomba na ukikaa unaona. Yes. In you mtunze. That in you is you, is real you. Follow your in you because is the real you. Amen. In you is the real you. Kwa sababu ukipinga in you, real you ataumia. Kwa sababu real you, huyu mwili umekuwa ukipinga ule unaumia na unaumia na unapigwa. Amen. Kwa hivyo where God is is, na hatawahi toka na hajawahi toka. Na kama tangu nikuje huku tangu miezi 3 unasikianga sauti saa 6. Ukweli nakuanga na kesha hapa saa 6. I mean, wewe unaamka saa ngapi? Saa 9. Unaamka saa 9.
Wakati mwingine mimi kusema ukweli, tangu hizi makanisa zinichanganye.
Unataka kuniambia kama vile Buddha alisema jana? Mimi nimechoka na makanisa. Kweli yule mzee amechoka. Atanganyi, amechoka. Yule mzee amechoka na makanisa. Nilimuona tu. Unajua mzee tulikuwa tumekaa hapa juzi. Ilikuwa Sunday. Kumbuka tukiwa Koroboi, tulimaliza crusade. Siku ile tulitoka Koroboi alafu akakuja akaniambia. Alinisongea. Uliona? Kama ulikuwa?
Sikuwa.
Hukuwa. Tulimaliza tu tukifunga kaspika ketu tuweke kwa mfuko twende. Akanisongea. Pastor, naomba kanisa yenu iko wapi? Nikamwelezea. Akaniuliza tu maswali, nikamwambia fika tu kanisani, alafu ni tuongee sana. Nikuongeleshe kwa undani, nikusaidie tu kwa undani. Sababu Mungu, nimemaliza huduma saa hizi. Na nikimaliza huduma huwa nimemaliza huduma. Siwezi nikahudumia mtu. Nikimaliza nimemaliza. Huwezi ningojea nimemaliza hapa ningojea hapa nje nikuhudumie. Kama ni kuhoji watu vile nimekuhoji, si nimechukua muda mwingi nayo. Sababu wewe ni mzuri. Na sina mtu mwingine wa kuhoji, msichana wangu itakuja. Kesho kuja. Fika tu. Fika tu alafu nikuwe na time. Sawa. Sababu saa hiyo masaa, nimeona simu pia imezima. Stima is everything. Lakini najua Mungu atatenda tu. Amen. Ndio nikasema kwamba nilikuwa nimemaliza, lakini ule mzee aliponisongea nikamwambia fika kanisani. Iko wapi? Nikamwelezea. Wewe akaniambia anaendanga sijui kazi something. Lakini after 8 afternoon atakuja. Nikamwambia wewe fika. Tulikuwa tumekaa tu hapa tunaendelea na kuabudu Mungu. Akaingia. Akaingia. Na yeye unajua yeye hajui mambo nani? Alipita mbele ya kaka ya simu. Akapita mbele ya simu, akapita akaenda akakaa. Jamani, baadaye nikapigia kelele. Kweli ndio hiyo sababu mlikuwa wapi? Hamkuzima. Ni mzee hajui. Yeye anataka kusaidiwa na amekuja. Bora mzee amefika na anataka kusaidiwa. Akakaa. Nasikia tu anasema amen. Na ubiri nasikia amen. Amen. Nikasema ako na kitu. Ako na shida na amepata mahali anaweza saidika. Mungu uliniambia ulinituma kwa wenye dhambi, wale hawafai. Mungu aliniambia na kutuma kwa wale ambao hawafai. Wale hawafai ni wamasikini, wafukara, wazimu, wenye magonjwa, wenye matatizo. Sababu wale ambao ni wasafi, si wanaendesha maprado na wamefunga netai hapa, si ndio?
Utaona kanisani. Hii kanisa ama hii madhabahu ya New Life Nairobi Altar. Amen. Mungu alinipa mimi, hajanipea Ezekiel. Amepea mimi, inaitwa hivyo. Hii basi Mungu amenipa. Je, si nilikuwa na basi ingine? Day one kwa nilikuwa na blue. Nakumbuka? Nilikuwa ni blue. Kitu inakuja kama hii. Blue. Hii. Kiwango hicho kiroho, ukimeka unamea kiroho unamea. Unamea, unamea, unamea. Kila Mungu anabadilishanga mavazi yake. Ukiingia YouTube search New Life Church Nairobi Altar Kitengela, nitatokea. Na ndio utaona. Angalia videos za kuanzia kitambo. Nilikuwa na vazi za white, ya white nguo peke yake, si kuwa na hii kitu. Mungu alinipa hiyo. Alinitengea madhabahu tu hivi January 2024 alinipa hiyo vazi. White ndefu mpaka chini. Hii kitu ili ni red. Na hapa ilikuwa red. Na hapa ilikuwa white. Nilitumika na hiyo vazi kwa muda mrefu sana. Mpaka nikafika mahali to another level. Nikapewa kitu kingine kama hii kubwa ya white. Nikakuwa sasa hii ni white, hapa ni white, hapa ni white. Nikakaa white. Sasa hapo nilikuwa nakumbuka wakati na sasa hiyo Mungu aliniambia hakuna kupanda gari. Hakuna kupanda gari za abiria. Nilikuwa nikienda mahali hata na naitisha Uber. Wakati huo nakumbuka Mungu akaniambia hivi. Nilikuwa nikitoka hivi nasikia, graduate, kuja, kuja nikubebe. Nilikuwa naitwa graduate, watu wanaona natoka graduation. Sababu ile nguo vazi nilikuwa nayo. Lakini iko mpaka ni vazi za kiroho, ni za Mungu. Mungu ndio peana. Amen. Sio mtu. Wakati alinipea hiyo, ndio alinipatia huyu kwa msaidizi. Na akanipatia vazi yake. Hakukuwa na hii vazi. Huyu mtu alikuwa nimepewa vazi nyingine, alikuwa na nguo ndefu ya white na mshipi ya kufunga hapa, hapa ya red. Akaishi na hiyo. Wakati pia anamea, akamea vile alifika amemea kiroho, amefika mahali, nikapewa hii. Iko hivi. Hapa haina red. Ile hasara iko na red hapa. Si kweli? Hii yake Mungu alinipea haina. Iko plain hivyo. Iko sasa mimi siwezi shona kama inafanana na sijapewa hiyo. Amen. Nilimshonea hiyo hiyo. Kila kitu mpaka hiyo kiatu. Sasa mimi si Mungu ndiye alinipatia hiyo, nikatoka hiyo kiwango kiroho, nikafika kiwango kingine blue na gold mahali. Maana yake iko yote. Nikatoka hapo, nikagonga anga ingine. Gold, nikavaa gold tupu. Blue ikakuja hapa. Kila rangi iko na maana. Kuna maana ya kiroho na kuna maana ya kiroho. Amen. Kila kitu. Hii mbona inakuanga hapa inakaanga ya wale wa Kikuyu wanakonganga pom pom pom. Nilipita town siku nyingine Nairobi nikaitwa Wagithomo. Mimi sio Wagithomo, Mungu alinipatia kitu imagine hapo. Na itokangi hapo. Haitoki. Je, nilipogonga hii anga ingine kiroho, nikavishwa hii na Yesu, si nika ni another level. Nimeenda another level. Ukweli ni kwamba mtanipata na nguo nyingine hivi karibuni hapa. Another verse, another color. Why? Another level. Ndio masikio zingine zinanisikia. Huko kuna wachawi, unaonanga? Unaonanga? Umekutana na hiyo awali? Kiroho.
Kuna wengine nimekutana nao.
Kiroho. Sababu vitu ni kiroho. Masaa inaenda. Sitaki kuchelewesha damu ya Yesu Kristo. Masaa yake isije kapita sana. Sana. 6. Masaa inaenda sana. Ndugu yangu, si utafute siku nyingine. Tuongee. Amen.
Amen.
Ukipata nafasi fika kesho. Sababu nilikuwa nimalize, ndio nipumzike kidogo. Nikuje kesho. Amen. Ukipata nafasi fika. Huwa tuko hapa. Hata kama saa zingine niko hapa na huyu mtu. Niko hapa saa zingine kama mume wake hayuko kazi, tuko hapa na mume wake. Saa zingine kuna watu wengine wanatoka Lang'ata, tunakuja hapa, tunakesha, tunamwabudu Yesu. Kukikucha mtu anaenda ana refresh, unakuja kanisani saa 5 tunaanza ibada. Amen. Hivyo. So wakati mwingine ukipata nafasi wewe fika, fika dadangu pia ni vizuri. Amen. Pale Mungu ako mwabudu Yesu Kristo. Nataka umee. Natamani umee. Natamani kitu ndani yako kisije hata kikagwaruzwa. Nikilinde kwenye madhabahu ya Mungu. Kama ni cha Mungu, ni cha Mungu na ni cha dhamana. Na sikudanganya. Sikia, ana smile ndani yako sasa. In you smiling. In you is happy. Muulize atasema nini. Huyo. Real you, uliza in you. Sasa tuko na watu wawili, 2 in 1. You have 2 in 1 now. Now, real you, ask you are in you are in you now something.
Nimemwona anafurahi. Nimemwona ana smile. He was smiling. So I saw him smiling, big, happy. He is content. Anasema he is welcomed where he belongs. So karibu sana ndugu yangu. Tumwabudu Yesu Kristo madhabahuni pake. Amen.
Amen.
Nitatamani sana nikulee kiroho. Usonge tufanye huduma ya Mungu hapa chini ya jua. Ni nzito, ina mapigo, lakini inakung'aa kwa ajabu vile vile. Sababu wakipona, jamani, watatafuta kitu kingine ya kusema gani? Wapone leo, kesho wapone, kesho kutwa wapone, kesho kutwa wafufuke. Maiti ifufuke na ianze kutembea. Watasema nini? Si watazidi kuongea? Mungu wa mbinguni, tufanye huduma yake hapa chini ya jua. Ni wachache. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Amen. Asante sana. In you. Nimefurahi. In you. Amen.
Amen.
I've loved in you. I have loved in you. Sana. I want Jesus. Mungu, wacha nikwambie vile nimefunga macho. Ananipa vazi yako. Nikifunga hivi macho, naona vazi ambao unafaa utumike ukivaa, ambapo unafaa uwe nayo. Vazi, sio hizi nguo umevaa. Vazi ya kiroho iko naiona. Tayari nimefunga hivi macho na nakuangalia and I can see it in you. Mungu akupe mwelekeo. Najua you are in you is the best. Amen. You are in you is the best.
Amen.
And I've loved it.
Amen. Amen.
Amen. Sana, nimempenda sana. Huyo Yesu ni mzuri. Amen.
Amen.
Sijakupe. Nimefunga macho na nikifunga macho naonyeshwa vazi. Nimeiona. Nikifunga macho naiona vazi. White. White na imepita color fulani mahali. Top na nini na trouser. Yesu asante.
Amen.
Na nimemaliza. Ndugu yangu, barikiwa sana. Ukipata nafasi wefika mwabudu Yesu Kristo kwa sababu huduma ni yake. Amen. Na kilicho ndani yako kibaki kiking'aa kama jua tu. Amen.
Amen.
Tamani sana tuweze kusimama tuingie kipindi kingine, ndipo niweze niombe madhabahu tumtolee Mungu jamani, alafu tuende tutumie damu ya Yesu Kristo pale. Amen. Masaa imeenda sana. Nimekukimbilia wewe Yesu, nisiaibike milele mimi. Ya wewe Yesu, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe nisiaibike milele.
Ah, nimekukimbilia Baba yangu, nisiaibike milele daima.
Nimekukimbilia
Ewe Yesu, nisiaibike.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Ah, nimekukimbilia mwenye nguvu, nisiaibike milele. Oh.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Ah, milele, oh.
Milele oh, milele oh, milele oh, milele oh, milele oh,
Milele Yesu, milele, oh. Milele Baba, milele Yesu, nikae na wewe
milele oh, milele oh, milele oh,
nikutumikie, oyeyaniita madhabahuni pako nikutumikie,
milele oh, milele oh, milele oh, milele oh,
madhabahuni pako nikuone Yesu ukiwakusanya watu wako Baba, kwa huduma yako
milele oh, milele oh, milele oh,
madhabahuni pako, milele oh, nikuone Baba, ukiwaponya, ukifufua
milele oh, milele oh, milele oh,
Milele oh, milele oh, milele
kwa nguvu zako wenye uwezo, kwa nguvu zako
milele
Yesu Kristo.
Amen.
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 Natamani sana nipate nafasi niombe madhabahu ya Yesu Kristo tuweze kuingia kwa matoleo. Kipindi tutumie damu ya Yesu Kristo kabla masaa iende sana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu uliye mtakatifu, nainama madhabahuni pako mfalme. Mungu ambaye uliyatenga madhabahu haya yako ya Wakristo. Bwana Yesu, nikisema jitwalie utukufu na sifa zote zikurudie. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya madhabahu yako haya. Masaa haya tunaposongea kwa ajili ya matoleo mfalme. Bwana Yesu, yote atakaye kutolea dhabihu yake hapa, kuvunja roho yoyote ile na ikavunjika na ikufe na ibakie mavumbi ghafla. Bwana Yesu, ponya, regesha mifupa, okota Bwana Yesu mfalme vyuma. Bwana Yesu, ponya uliye mtakatifu watu wako. Na ni kwa ajili ya yote yule ambaye kanyaga madhabahu haya, Baba yangu mfalme, rejesha roho wako akatembee na akatawale ghafla ghafla watu tunapokutolea matoleo yoyote, pita juu ya matoleo yako. Yesu wangu, ondoa matatizo yote na kila sadaka na kila matoleo itakayobeba matatizo ya watu wako. Bwana Yesu, warejeshe, waondolea matatizo ghafla kwa utukufu wako. Yesu, nasema ni asante. Baraka zako na neema yako ikatoshe madhabahuni pako ghafla. Madhabahu ikaachilie wema na chochote ulicho nacho kwa watu wake. Madhabahu haya, madhabahu yako iachilie yote kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Baba yangu na kubariki zaidi madhabahu yako. In Jesus mighty name I pray. Amen. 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 Asanteni sana. Karibuni tuweze kumtolea Mungu masaa haya. Nafasi mimi nashikanisha hiyo mara moja. Nashikanisha sababu masaa inaenda. Kwa uwezo wako mwenye huruma, nikuona Yesu
Milele. Milele.
kimbilio langu,
Milele.
mwenye nguvu, ukitawala milele,
Milele. Milele. Milele.
milele Yesu.
Milele.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Jamani, sitaki kumaliza kabla sijaongea kuhusu kitu ambacho kiko hapa kinaitwa living water. Amen.
Amen.
Hii ni living water madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko hai. Amen.
Amen.
Mungu kwa madhabahu haya ameweka nguvu zake hapa mwenyewe, amezijaza mwenyewe. Amen.
Amen.
Hiki ni chombo cha madhabahu haya. Hivi Yesu akaniambia ni vyombo vya madhabahu viko hai, viko na nguvu. Amen.
Amen.
Imeandikwa vizuri sana na Living Water New Life Church Nairobi altar. Madhabahu haya. Amen.
Amen.
Madhabahu haya wanasema mimi ni madhabahu na madhabahu ni mimi. Kitu ni kimoja. Amen.
Amen.
Nguvu ambazo ziko hapa zinatoshana na the power of the altar of God. Amen.
Amen.
Zinatoshana vile vile ukiipata na uko na matatizo, wenda ujui kutumia. Jamani, jana nilionyeshwa hii kitu na mzee tayari alikuwa ametoka hapa. Sikufundisha mzee akiwa hapa ajui, lakini mzee anafaa kuwa na kitu. Lakini akifika, na natamani afike niongelelee kuhusu hii akiwa hajue kwanza.
Amen.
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 Wanasema sikiliza, jua, alafu tumia.
Amen.
Ndio ujue ni ya nini, itakusaidia wapi, itakusaidia vipi. Amen.
Amen.
Mzee anafaa tumie kitu. Amen.
Amen.
Sio ni kwake kazini, ni nyumbani. Hii kitu anafaa kuwa nayo. Jana nilionyeshwa kama tayari ameshatoka. Si kuongelelea sababu tulikuwa na vitu vingi jana. Singe atakuja. Aliniambia atakuja. Kwa hivyo Mungu ni mzuri. Ni vyombo vya madhabahu haya. Viko haya. Ziko hapa living water, iko hapa kitu kinaitwa prayer cloth. Amen.
Amen.
Prayer cloth imeandikwa vizuri sana, ni ya Nairobi Altar. Madhabahu haya New Life Church Nairobi Altar. Kitengela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ya hii madhabahu, ni ya Yesu Kristo, nguvu zake zimejaa pale. Uzi wa hiyo kitambaa una nguvu nyingi sana. Amen.
Amen.
Kitambaa yenyewe, mwingine akasema simu yake iliingia kwa maji na akachukua akafunga na kitambaa hii. Na akasema uhai ulio kwenye hiki kitambaa uingie kwa simu. Akafunga na akaekelea kwa dirisha na akalala. Asubuhi kuamka simu inafanya kazi.
Amen.
Kwa nini? Iko hai. Amen.
Amen.
Hizi prayer cloths ziko hai, ziko hapa prayer cloth. Hizi ni vyombo vya madhabahu haya. Amen.
Amen.
Sikuziweka kwa akili zangu. Mungu tangia mwanzo wa mwezi wa kwanza alipotenga madhabahu mwaka uliopita, mwezi wa pili aliambia ninunue maji mineral water 1 liter. Mimi nikanunua, si nilijua ni maji. Nilikuwa naita maji, akaniambia weka hapa kwa madhabahu. Nikaweka.
Akaniambia nene ile kitu nataka ifanye. Amen.
Amen.
Nikawa nanenea kwa miezi miwili, hiyo chupa ya 1 liter ilikaa hapo kwa madhabahu. Amen.
Amen.
Yesu akipita juu, akiweka nguvu, akijaza nguvu, nikinenea. Hii kitu ilipo juu, si mimi naona nguvu zikijaa. Ilipojaa nguvu, Mungu usiku akaniambia imejaa, inaweza tumika. Amen.
Amen.
Akaniambia peana sambo kwa watu wawili. Niliita huyu nikampea na mama mwingine nikampea. Ili huyu alienda akaspray mtoto wake alikuwa amefura kitu hapa, uvimbe. Alispray mtoto wake ambaye ni 13 years. Alikuwa 13 years.
13.
Hapa msichana. Ikayeyuka hivyo ikapotea. Kwa nini? It is life in it. Amen.
Amen.
Iliyeyusha huo uvimbe. Ule mwingine naye alikuja na shuhuda zake nyingi nyingi nyingi. Iko hai. Amen.
Amen.
Ziko na uhai sana. Vyombo vya Mungu vya madhabahu yake vinasaidia nini? Watu ambao wako, mtu akiwa mbali. Ndio kazi yake. Amen.
Amen.
Ambaye hawezi fika kwa madhabahu anaweza pata hii kitu imsaidie kule akiwa nje. Amen.
Amen.
Iko hai sana. Hii kitu inaenda na shilingi 100 bob. Amen. Mungu aliniambia, sio mimi.
Amen.
Hii pia 100 shillings itakusaidia sana. Buruta uzi moja, wekelea mahali, badilisha akili ya mtu huko. Amen.
Amen.
Enda chukua, tumia ukikazini huko. Amen. Hii kitu nataka mzee akuwe nayo. Nitamwelezea, si nyinyi mumwelezee, ni kazi yangu. Amen. Hiyo ni kazi yangu.
Amen.
Akija hapa nimwelezee, ajue. Amen.
Amen.
Akishajua atafanya uamuzi wake.
Amen.
Anafaa kuwe nayo. Nilionyeshwa jana wakati alikuwa anatoka. Angetoka nayo moja. Na mimi ningempatia tu. Lakini akija next time nimwelezee kwanza. Amen.
Amen.
Hivyo natamani niweze kupata nafasi niombee damu ya Yesu Kristo tuweze kutumia masaa haya kwa ajili masaa imeenda sana. Lakini Mungu aliniambia nilikuwa nafanya kazi yake.
Amen.
Asante sana mtoto wangu. Amen. Asante sana.
Amen.
Nashukuru Mungu hii angalau hii hajaniambia umechelewesha kwa nini? Ah, ameniambia ulikuwa unafanya yangu. Huyo ni mwanawe. Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu nakushukuru ni kwa ajili wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu nyingi.
Amen.
Baba yangu tazama, Yesu umeandaa damu yako mwenyewe na mwili wako, kipande cha nyama ya mwili wako kwa watu wako ulimwenguni. Na hata sasa Bwana Yesu ukaniambia kwamba baba yangu niwaite waje watumie damu yako hii na watumie mwili wako huu wa uhai. Rafiki yangu Bwana Yesu, nguvu zako zote umezijaza hapa. Baba yangu, hata sasa unatenda ishara na miujiza kwa watu wako.
Yes, Lord.
Yesu Kristo, tunapohusika baba yangu, mwili wako hauna magonjwa, magonjwa yote yakatoweke. Mwili wako hauna kukataliwa. Bwana Yesu, wapatie watu wako kibali cha ajabu. Mfalme Bwana Yesu, mwili wako huu, kipande hiki cha nyama mwili wako, napotazama ikiwa sioni mkate, naona kipande cha nyama cha uhai. Rafiki yangu, rafiki yangu, Bwana Yesu, watu wako wafanana na wewe tunapohusika. Kibali chako, neema yako iandamane na watu wako, wapone viungo vyao vyote, wape kibali popote waendapo kazini, wafanikishe kimapato.
Yes, Lord.
Bwana Yesu, fungua ministry kwa watu wako zaidi, wafumbuliwe Bwana Yesu zaidi, maajabu yako yatendeke hapa maishani ghafla tunapohusika, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Naomba Bwana Yesu wangu nakubariki kipande cha nyama mwili wako na damu yako Mfalme. In Jesus mighty name I pray. Amen. Amen. Kwa haraka tutumie, kwa haraka tutumie. Watoto wangu, kesho nitakuongelesha, sawa? Msichana wangu usisikie vibaya. Usisikie vibaya, sawa? Nimekaa leo na bro sana. Bro alikuwa wangu. Naona vile mzai aliniambia hivyo. Niko na kijana na kuna kitu. Mzai ni mzuri. Mzai ni mzuri, analinda watoto wake. Anataka watoto wema kwa wanawe na ni vizuri. Mzazi mzuri utafuta pahali pazuri, pa madhabahu mazuri, ashikanishe wanawe, wanawe wakombolewe angalau kizazi chake kiwe salama. Amen. Yale ambayo baba amepitia usiyapitie. Amen. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo.
Inaweza mambo. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu
Iliyomwagika yaweza mambo.
inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kutufungua.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Inaweza kutuponya.
Inaweza mambo yote.
Inaweza Kutufungua.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutukomboa.
Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwangika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu
Iliyomwangika inaweza mambo.
yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwangika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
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 Inaweza kutufufua.
Inaweza mambo yote.
Inaweza kutufungua.
Inaweza mambo yote.
Amen, amen, amen.
Amen.
Watu wa Mungu, nashukuru Mungu sana. Natamani sana ufungue nami katika kitabu cha Mathayo wa 26 na mstari wa 26. Matthew 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take it, this is my body." Amen.
Amen.
This is my body. Inua mwili, kicho kipande cha mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, tazama. Tunapochua Bwana Yesu, inua kipande cha nyama mwili wako. Yesu, tunapohusika mfalme, tufanane na wewe vile ulivyo. Wewe hauna laana za nyumbani, hauna magonjwa, hauna ulemavu wa kiroho, hauna chochote Bwana Yesu ambacho sio chema. Wema wako uingie ndani yetu tunapohusika moja kwa moja, tufanane vile ulivyo Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu naomba na kubariki kipande cha nyama ya mwili wako. Ghafla. Amen. Tumia tu mtu wa Mungu popote pale ulipo. Verse 27 and verse 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Amen.
Amen.
Jamani, tazama hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo na ukiinue. Jamani, ujue unainua damu. Iko hai. Kuna ambao wanaona inapumua tu na waona. Iko hai, iko hai, iko hai. Amen. Chochote kile unatamani muitishe Yesu Kristo unapohusika masaa haya. Muitishe Yesu kupitia kwa damu yake. Kitafumbuka, kitalipuka kama maajabu. Bwana Yesu, tazama watu wako masaa haya. Yesu, wamefika wahusike kwa damu yako shi ya uhai. Rafiki yangu, tunapohusika tufane nawe vile ulivyo. Mfalme Yesu, tenda maajabu, tenda ishara. Hata sasa fumbua vitu vyako ghafla. Masaa tunapohusika, ponya, rejesha, fufua watu, rejesha macho makali, ponya watoto hawa. Bwana Yesu, wape nyota nzuri za uhai, urejesho wako wa ajabu kwa watoto wako wote hawa waliofika kwenye madhabahu haya Rabi. Yesu uliniambia niwaite, yangu ni kutii, mwenyewe umeandaa. Baba yangu, waonyeshe jiwe ndani yangu Kristo madhabahuni pako. Katika jina la Yesu Kristo, tufanane wewe vile ulivyo kwa kutumia damu yako. In Jesus mighty name I bless it. Amen. Amen. Tumia tu popote pale ulipo. Tumia tu. Aliyekupangia ulemavu wa kiroho alemae yeye tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe uti wa mgongo upigwe, umpige huko huko aliko. Amen.
Amen.
Aliyekukusudia mabaya yawe yote yake. Amen.
Amen. Amen.
Kupitia kwa damu ya Yesu Kristo ni kufunguliwa na Yesu tu.
Amen.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo
Damu ya
Damu ya
yote.
Yesu iliyomwagika inaweza mambo
Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yesu anaomba mifupa mingine kwa watoto wetu, mifupa mingine kwa watoto, mifupa mingine mipya kwa watoto, mifupa, mifupa, mifupa na nafsi mpya, mifupa na nafsi.
yote.
Na mimi sote tumeokota vikombe. Simama kwa miguu yako masaa ya muamini Yesu Kristo. Amini Mungu tu. Rudia maneno haya kwa kinywa chako mwenyewe masaa haya. Rudia maneno haya kwa kinywa chako. Sema, Bwana Yesu, Bwana
Bwana Yesu, Bwana
Bwana Yesu,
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 Bwana Yesu, naja
naja mbele zako,
naja mbele zako,
mbele zako,
nisamehe dhambi na makosa.
nisamehe dhambi na makosa,
samehe dhambi na makosa,
Futa jina langu
futa jina langu
futa jina langu
kwenye kitabu cha hukumu
kwenye kitabu cha
kwenye kitabu cha hukumu
na
hukumu
na
uliandike kwenye
na uniandike
uliandike
kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
Sema, kuanzia leo,
Kuanzia leo,
Kuanzia leo,
kuanzia leo
kuanzia leo
kuanzia leo
nimeokoka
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 na nimewekwa huru.
na nimewekwa huru.
na nimewekwa huru.
Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
kila roho
kila roho
kila roho
iliyo ndani yangu inayopigana na mimi
iliyo ndani yangu inayopigana na
inayopigana na mimi
isiyo yako
mimi isiyo yako
isiyo yako iuliwe,
iuliwe, ikose uhai
iuliwe, ikose uhai
ikose uhai
kupitia kwa damu yako
kupitia kwa damu yako
kupitia kwa damu
na mwili wako
na mwili wako
na mwili wako masaa
masaa haya.
masaa haya.
haya.
Mtu wa Mungu, taja kilicho ndani yako ambacho ukitaki na sio cha Mungu masaa haya.
Sema Yesu chochote Yesu wangu
Nena na Yesu Kristo, mwambie Yesu yote na atakuondolea yote. In the mighty name of Jesus.
kwako masaa haya Yesu kiondolewe Yesu wangu, kiyeyushwe na damu yako Yesu masaa haya katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chochote kisicho chema kiuliwe masaa haya. Chochote kisicho chema kikufe, kikose uhai.
Yesu
Katika jina la Yesu Kristo.
kipigwe masaa haya na damu na mwili wako Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo,
Kila roho ipigwe na damu ya Yesu Kristo iuliwe masaa haya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Umasikini wa kutumwa, umasikini usio na macho, ukose macho milele, ukufe na uzikwe madhabahuni katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, maroho ya baharini, maroho ya kuzimu, maroho ya mito, maroho ya misitu ipigwe masaa haya, iuliwe masaa haya
In the name of Jesus. Roho ya uzinzi, roho ya uzinzi, roho ya uzinzi, roho ya uzinzi ikose uhai, ipigwe na nguvu za Mungu.
katika jina la Yesu Kristo, kila roho,
Roho ya usherati na uzinzi ipigwe na madhabahu haya.
yes, chochote kisiyokuwa kwako Yesu, Yesu wangu, katika jina la Yesu.
Nguvu za Mungu zitembee kwa mtu, zitembee kwenye mifupa. Nguvu za Mungu zitembee, zitembee kwenye nafsi, zitembee ndani ya roho ya mtu, ziondoe uchovu, ziondoe uchovu wa kiroho.
Yes Lord, katika jina la Yesu. Asante Yesu, katika jina la Yesu. Yes, nasikia.
Pokea nguvu mpya vya kiroho, pokea nguvu mpya kwenye mafupa.
Yes Lord, katika jina la Yesu Kristo.
Kanyanga katika jina la Yesu Kristo. Ishi in the name of Jesus.
Thank you Jesus.
Hautakataliwa.
Yes,
Kia kuvisha kibali. Pokeeni vibali vya Yesu, pokeeni neema ya Yesu, pokeeni nguvu za Mungu za kipekee hata kwa maombi.
yes Lord, napokea, pokea katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Yesu aumbe tena watu wake kuanzia kwenye nyayo zao mpaka kwenye utosi wao.
Yes Lord.
Na sasa Baba yangu, asante Mfalme, wamvisha mwanao taji kwenye madhabahu yako.
Yes. Yes Lord.
In the mighty name of Jesus. Yesu wangu ni asante. Uliniambia utanitumia watu, uliniambia mwenyewe utawaelekeza, uliniambia nitakusanya kwa madhabahu haya, utanionyesha watu wako, na Yesu nitawakusanya. Bwana Yesu, ili watumike kwenye madhabahu yako. Uliniambia madhabahu haya itumiki na watu wowote ule, madhabahu yoyote haya siye madhabahu mengine yoyote ile ya mfano yoyote chini ya jua.
Yes Lord.
Uliniambia ya kwamba utanionyesha ambao watatumika kwenye madhabahu haya, ambao ni watoto wadogo.
Yes.
Tangia mwanzo ulinionyesha wenye macho yako ni watoto, wenye hekima yako ni watoto wa shule.
Yes.
Wengine sasa leo hii unanionyesha wengine, Bwana Yesu, mwenye macho yako makali yuko college. Leo hii mwingine ndio huyu 20 years, mwingine ako na 17, mwingine ako na 14, mwingine ako na 10, mwingine ako na 6 years.
Yes.
Wako wapi Yesu? Zidi kuwaleta madhabahuni pako Baba yangu.
Yes Lord.
Uliniambia hao ndio watenda kazi, uliniambia hao ndio watatumika mahali huko kwenye madhabahu.
Yes. Yes.
Kusanya watu wako kupitia Bwana Yesu kwa madhabahu yako haya.
Yes Lord.
Bwana Yesu, kwa kunitoa nje, uliniambia unanitoa nje na spika nikuhubiri ili watu wako Bwana Yesu uweze kuwafikisha.
Yes.
Baba yangu, nakushukuru na kuinua Kristo.
Yes Lord.
Na hata sasa Baba yangu, ibakie yake mfalme.
Yes, Lord.
Taji ambao umemvisha ni kwa ule uamuzi ambao Bwana Yesu ulimwambia atoke na afike pali uko, ajipatanishe na mali uko.
Asante Yesu. Yes, Lord.
Bwana Yesu, ili ukaweze kumlea. Kristo, jitwalie utukufu na sifa zote.
Asante Yesu.
Umeondoa ulemavu kwenye uti wake wa mgongo.
Yes, Lord.
Bwana Yesu, kifua chake umekifungua chote.
Asante Baba.
Rafiki yangu ambaye alikusudia huo Bwana Yesu ulemavu, Bwana Yesu umemvisha yule mtu ule ulemavu alemaye yeye, ili ajue Korompoi, Kitengela na Nairobi, Kenya, Afrika na ulimwenguni kunayo madhabahu yako uliyoyainua.
Yes. Yes, Lord. Yes. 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 Yes, Lord.
Yesu wangu, jitwalie utukufu na sifa zote zikurudie.
Mm.
Tangu sasa sio yeye tena, ili Bwana Yesu zaidi ya yote akajijue na akajitambue yeye ni nani.
In Jesus. Yes, Lord.
Yesu hapa chini ya jua, kilicho ndani yake na kilinda madhabahu yako, vile Bwana Yesu ulivyomleta, kivuli chako kiwe juu yake, kivuli chako kiwe juu yake, kivuli chako kiwe juu yake, atembeapo, aishivyo, anenavyo, alalapo, aamukapo, aongeavyo, yoyote yule atakayenena na yeye, kivuli chako kiwe juu yake.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Yesu ni asante, Baba yangu ni asante. Jitwalie utukufu na sifa nyingi zikurudie. Bwana Yesu, nafunika watu wako Kristo, watoto wadogo na uhai, nyota ya uhai naachilia kwao, waishi mpaka wazeeke chini ya jua.
Yes. Yes, Lord.
Yesu, naondoa magonjwa yote kwao kupitia kwa damu yako waliotumia, wanang'aa kama jua.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Tenganisha na madawa yote, hakuna madawa, hakuna kwenda hospitalini.
Yes, Baba. Katika jina la Yesu Kristo.
Dada yangu, fanikiwa kimapato, pokea kibali, roho ya kukataliwa ikakufe ndani yako milele.
Yes. Yes, Lord. Yes. Katika jina la Yesu Kristo.
Uishi, pata kazi na ufanikiwe.
Yes, Lord.
Ponya ndoa yako, Yesu Kristo akupe mume wa heshima, akupe mume wa heshima, tamanio la moyo wako.
Amen. Asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna asiyekosea chini ya jua.
Yes.
Yesu anajua sote tu wenye dhambi, lakini tukikiri mbele zake ni mwingi wa rehema na huruma nyingi, anatusamehe yote na anaanzisha maisha yetu, anayapa mkondo mwingine.
Yes. Yes, Lord. Yes.
Tangu sasa, pona uzizi ukakuachilie huru, na kilichotafuna wazazi kisiwahi wapata wana wala wajukuu.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu Kristo.
Wazazi wapone na nyinyi mkapone, na vizazi vyenu vyote vikawe sawa na zikapone.
Yes. Asante Lord.
Kwa jina la Yesu Kristo, kivuli cha Mungu kiwe juu yenu popote mwendapo, popote mwendapo, popote mwendapo. Bwana Yesu, nafunika watu wako na nguvu zako za kipekee.
Yes, Lord.
Bwana Yesu ulio kipekee. Baba yangu, naachilia nyota nzuri kwa madhabahu haya,
Yes, Lord.
ikatue kwa watu wako kwa kishindo.
Yes, asante Yesu.
Nyota ya ufanisi ikatue kwa kishindo.
Napokea.
Nyota ya ufanisi ikatue kwa kishindo.
Yes, Lord.
Nyota ya ufanisi ikatue kwa kishindo kwa watu wako ghafla.
Napokea katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, ni kwa ajili wewe ni Mungu, zaidi ya yote unatawala.
Mm. Yes, Lord.
Naachilia nyota ya ndoa kwa watu wako ghafla.
Yes.
Bwana Yesu, itue juu yao, wapate ndoa nzuri za heshima, upatanishe na waume wazuri wa heshima.
Yes, Lord.
Mwanangu, hakuna roho ya uzizi kwako.
Yes.
Mwanangu, hakuna wasichana wa kukufata mara tena. Na kata hizo minyororo zote.
Katika jina la Yesu.
Tangu sasa nimekutenganisha na yote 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 yote, mpaka wakati utakapofikia Mungu akupe mchumba na akupe ndoa ya heshima, ufanye kazi yake kwa utukufu wake.
Yes, Lord.
Umekuwa mtiifu, umekuwa mtiifu kiwango fulani katika umri wako mdogo, mtoto wangu. Sasa kwenye umekanyanga ni neema ya Yesu Kristo iandamana na wewe katika jina la Yesu Kristo, na kufunika na yote.
Asante Baba.
Naweka ukingo wa moto kwako, naweka ukingo wa moto kwako, naweka ukingo wa moto kwako, ukingo wa moto, ukingo wa moto mwanangu, ukingo wa moto, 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 ukingo wa moto mara 12, na kufunika na ukingo wa moto katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name.
Yes, Lord.
Bwana Yesu, nabariki watu wako wote hao Kristo, kwa utukufu wako.
Yes.
Naachilia nyota nzuri ya kufanikiwa kimapato, wapokee vitu vyote hivi vyema vya madhabahu haya, utajiri wa madhabahu kawe wao, nyota ya kufanikiwa, nyota ya masomo kwa watoto wangu wadogo, nyota ya uhai kwao ikatue juu yao, nyota Bwana Yesu nzuri hizi zote za mapato haya yote Bwana Yesu, wafanikiwe wao kimapato, kimasomo, kiafya, kihuduma, chochote kile umeweka ndani yao kikapasuke kama nini Bwana Yesu, kikafanye kazi kwa ajili ya ulimwengu, sio Korompoi tu, sio Kitengela tu, sio Kenya, ni kwa ajili ya ulimwengu tu. Yesu, ni kwa utukufu wako, ghafla yatendeke kwa watu wako Yesu wangu, achilia wema wako waandamane na watu wako, kivuli chako kikiwa juu yao. Mtakatifu Bwana Yesu, nasema ni asante. Jitwalie heshima na utukufu. Nasema ni asante Mfalme. Watu wa Mungu nawabariki, mbarikiwe, nawabariki, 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 nawabariki. Five times mbarikiwe, neema ya Yesu Kristo iandamane na nyinyi. Barikiwe na wabariki mara sita, na wabariki mara saba. Pateni pumziko Yesu Kristo namba 7. Endeni mukabarikiwe zaidi na zaidi mara nane. Maisha mapya yakawe yenu tangu sasa, new beginning. Mbarikiwe mara tisa, mbarikiwe na wabariki mara 10, mkakamilishe, mkawe wakamilifu. Nambari 11 na wabariki mara tena. I bless you 12 times the way this altar is the leader. Go and lead people of God in Jesus' mighty name. I pray and I believe. Amen. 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 Asanteni sana. Asanteni sana. Barikiwe sana.